Bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko fresh, upo good. Kiswahili TV tunakuletea tena nyingine kutoka kwa Magdalena pamoja na Mr. Kuchikuchi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mechi za ligi kuu, basi hawa jamaa itakuwa sio mara yako ya kwanza kuwaona. Katika kufuatilia kwetu tumekuja kugundua kumbe ni machalia Ara, bibi harusi pamoja na bwana harusi ambao ulikuwa unawatazama au unawaona katika mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC ambazo zimekuwa mara nyingi zinachezwa ndani ya uwanja wa Taifa. Basi Kiswahili TV leo tumefika kitaa kwao kabisa, chimbuko nyumbani wanakoishi, jumba la kifahari ambao pia Magdalena ni manzi ya Ara, lakini Mr. Kuchikuchi yeye ni chalia Ara, wako Arusha, ni wazao wa Arusha. Na tumeingia kitaa kwao. Cha ajabu tulivyoingia tumewakuta na ile mionekano yao kama tunavyoonaga katika uwanja wa Taifa. Hii ni exclusive ambayo tutaweza kuwajua kiundani mahusiano yao walivyokutana, lakini pia nje ya sanaa wanaoifanya wanadili na vitu gani vingine. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Ndio. Karibu, karibu sana. Karibu sana. Yaani karibu ndani. Karibu inga anga na kunu. Karibu na huku.
Mko fresh?
Sana, karibu sana.
Karibu.
Mko vizuri?
Karibu sana.
Ngoja nifunge geti mume wangu.
Ndio, funga funga maana wanga wasije wakaingia. Funga funga mama njoo. Karibu sana.
Karibu sana.
Hapa ndo nyumbani kwa Mr. Kuchikuchi na Magdalena.
Ndio.
Hapa ndo nyumbani, hapa ndo nyumbani. Mandhari hii, haya maua hakusaidia mtu hata mmoja kuotesha haya maua.
Karibu.
Tuliotesha mimi na mke wangu Magdalena. Karibu, karibu. Karibu kwenye palace. Karibu sana, karibu sana. Hapa mnakaribishwa watu wafupi, watu wanene. Uko wapi?
Niko hapa.
Uko hapa mama. Watu wafupi, watu wanene kwenye jumba la kifahari la Mr. Kuchikuchi na Magdalena. Ni jumba ambalo ni mamilioni ya fedha. Yaani tukihesabu tutapoteza muda. Maana yake ni pesa nyingi sana. Hapa ndo kwa Kuchikuchi na Magdalena. Niko na mama la mama. Mama la mama.
Mume wangu, umesahau kuambia kwamba usafi wote, mazingira haya ni masafi.
Ndio. Ni wawili tu.
Tuko wawili tu.
Yaani huwezi kuta Magdalena anafua nguo mwenyewe.
Hapana.
Mapenzi ya dhati mama. Unafua na Mr. Kuchikuchi.
Kabisa.
I say. Kwa hiyo karibuni sana. Tunajua Wambea mmeshakaa kwenye sofa, mnataka kujua Kuchikuchi na Magdalena wanaishi namna gani au wanatokea namna gani. Haya, yani karibuni sana, yani karibuni sana. Yani mambo ni lunga ilunga Baba Gaston Silva Daragila Rogema. Yani ni seteriki peribasi mene mene na peresi la masaba kitani bansen bana. Yani leo mtatujua kiundani. Yani kwa wale wa Mbeya leo bando mnalifaidi, mnafaidi bando. Hii sasa hapa ni kwa Kuchikuchi kama nilivyokuelewesha na Magdalena. Umeona Mr. Kuchikuchi na Magdalena, handsome wa Kichaga, husband material. Nani anayekataa Mr. Handsome? Sasa hii Mr. Kuchikuchi, hii ni chuma. Hapa najua mlikuwa mnategemea mkute Subaru. Labda mkute ma Lexus, ma V8, sijui mkute sijui ma BMW. Sikiliza, hakuna cha BMW. Hii gari nilipewa na baba mkwe. Mheshimu baba mkwe wako. Nilipewa na baba mkwe. Napo mheshimu huyu binti. Nilipopewa hii gari nikasema baba mkwe nakutembelea wewe. So gari, nakutembelea baba mkwe. Baba mkwe nakutembelea wewe. Na natembeaga na baba mkwe. Tembea na baba mkwe wako. Yaani kila kitu kitaenda sawa. Leo tutawapeleka kila mahali. Sasa njooni. Njooni. Baada ya Kuchikuchi, njooni kwa huku.
Tukishaweka mazingira yetu safi, uchafu tunaweka humu, tumelima mboga.
Ndio. Ndio. Eti kwa nini unakatiza kwenye maua? Kwani ni ya kwako? Maua ni ya kwetu. Tunaweza tukakatisha tunapotaka, tukarudi huku, tukarudi huku. Hapa ni masehemu ya mboga.
Ndio.
Hapa ni sehemu ambapo tukitaka mboga hatuna kierere cha kwenda kumpa mwanamume mwenzetu hela. Eti unaenda dukani unampa mwanamume mwenzako au kibandani, unampa mwanamume mwenzako hela, alafu eti unapata mboga. Jitunze, jipambanie mwenyewe. Hapa na mke wangu tunafanyaga mambo.
Yaani huyu mwanaume huyu kuwa kwake handsome, anakula vizuri.
Ndio. Ndio.
Ninalima mchicha na mume wangu tuna kila kitu.
Mboga mboga. Tuna kila kitu. Sasa njooni na huku. Njooni na huku. Ili mpafahamu nyumbani vizuri. Cheki mandhari, hapa ndo palace ya Mr. Kuchikuchi na Magdalena. Hebu angalia, cha kwanza kinachotupa afya njema. Kuchikuchi unaniona nang'ara namna hii ni maua, hali ya hewa. Yaani hali ya hewa imekaa vizuri sana. Ndio. Karibuni, karibuni na huku. Karibuni kwa huku, karibuni kwa huku. Karibuni, karibuni, karibuni. Sasa hapa ndo sehemu sasa pamejaa kila kitu. Kuchikuchi ndo anakopumzika.
Kila kitu. Ukiangalia kama hapa mimi siwezi, yaani sisi hatuwezi kufua. Tukifua kwa mikono tumependa. Mashine zimejaa huko, yaani mashine zimejaa jinsi inavyotakiwa. Seteriki periba simenemene na peresi la masaba kitani. Bansembana. Maisha ndo haya, maisha ndo eti unaingia na viatu, kwani ni kwako? Shenzi sana.
Ah, ila mume wangu vua viatu we. Kudeki ni kazi wewe we.
Tuvue mama eh. Tunatesekaka kweli saa nyingine.
Wewe wewe.
Ai, asante mama.
We.
Ai, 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 ai. Tunavua mama. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Ai.
Unajua wanawake tunajua kazi ya kudeki ilivyo ngumu.
Wivu, najua una wivu. Ndio.
Sasa
Kwa nini mnaishi miaka 50 kwenye ndoa? Haya.
tunasaidiana.
Haya. Twende mama.
Karibu.
Twende zetu, twende zetu.
Njoo baba, njoo.
Mama.
Hebu ngoja kwanza.
Ndio.
Sasa mume wangu, tumewaonesha nyumba, tumewaonesha kila kitu. Tunataka tuwapeleke mpaka chumbani.
Kila mahali nataka tuwapeleke mpaka chumbani mama. Waone chumbani jinsi kulivyo hivi.
Mimi hicho kitu hapana.
Ndio.
Mbona kama sioni kama ni sawa mume wangu?
Lakini ni kweli mama. Yaani mani Magdalena, hebu tuongee kitu kimoja. Hivi kuna mtu alisaidia simenti labda akatoa simenti kwa Sadala Masama huko akaleta hapa?
Hakuna.
Hakuna. Sasa ni kwa nini wajue hakuna? Twende sehemu nyingine.
Hamna.
Hakuna kupajua chumbani kwetu. Twende umbea hapa.
Wataanza maneno. Oh, wanalalia godoro la milioni 20. Oh, wanalala kwenye mkeka.
Na tumewaweza. Shindwa pepo. Hatuendi kuonyesha chumbani. Twendeni sehemu nyingine. Njoo mama. Wajinga sana.
Wajinga.
Shindwa pepo. Pepo wachafu.
Mume wangu uko nyumbani.
Twende. Hivi achana navyo, achana navyo.
Nyumba yetu ni safi.
Nyumba ni safi. Twende mama kwa huku. Njoo kwa huku.
Wabakie kuona maua.
Ngoja tuone nyumbani kwako na wewe kama unatembea peku. Tembea peku uone utakapochafuka. Huku ni palace ya Kuchikuchi na Magdalena. Una enjoy jinsi unavyotaka. Watu tunakula raha. Yaani huku ni raha isiyo ya kawaida. Yaani huku ni sehemu ambayo unaweza ukaenjoy mpaka usijue dunia inaenda wapi. Yaani
Haya majani yenyewe anafanya massage kwenye miguu.
kwenye miguu ukipita tu majani unasikia anavyoruka. Yaani una uwezo wa kufanya ile
Wewe.
umeona?
Hebu piga ile hii.
Sasa hivi angalia.
Wewe.
Sasa wewe piga hii sarakasi pale nyumbani kwako.
Mume wako anaweza.
Mwambie piga hii sarakasi pale kwako usiponyanyuka na vumbi.
Kwanza ngoja nikwambie.
Ndio mama.
Waume zao wana vitambi.
Hawawezi, wana vitambi. Angalia mimi na uwezo kuzunguruka namna hii.
Piga. Wewe. Wanaweza.
Angalia hii hapo.
We.
Angalia hiyo unaweza.
Wenye six pack tu ndo wanaweza.
Watu wenye 7 pack ndio mama.
Ndio. Twende.
Naam, kama nilivyowaambia basi au ulivyoona movement zima, wametuonyesha uhalisia wa maisha yao. Mr. Kuchikuchi pamoja na Magdalena. Hii ni exclusive, karibu sana. E bana, mambo vipi?
Na inaga kwere mani.
Imetulia.
Ikikekisha hakuna shida, hakuna shida. Ndio, hakuna shida. Ndio.
Magdalena kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Watu wengi kwanza leo ndo wanaona kupitia Kiswahili TV.
Ndio.
Wangependa kufahamu pia asili yenu ni Arusha au ni wapi?
Ndio. Ndio. Nadhani kwa wale ambao wananifuatilia kiundani zaidi wanajua Kuchikuchi ni mtu ambaye ametokea wapi. Kwa kifupi tu, Kuchikuchi ni kijana handsome boy. Handsome boy. Na ni mzaliwa wa hapo Masama Lemira Mbosho kwa Kitaiye. Hapo Masama unapandia Kware, unaweza ukapandia Mula au unaweza ukapita Ufishi Muroma tayari huko kwa nani wanaita kwa Kitaiye. Kwa Kitaiye, alafu unaingia nyumbani. Kwa hiyo ni Mchaga fulani. Mimi hata harufu yangu ukisikia ni Mchaga. Ndio, ndio.
Magdalena, na wewe asili yako ni wapi?
Mume wangu unaniruhusu niseme?
Usiende kiundani sana, japo mimi nitakusaidia kuongelea mengine yote.
Baba, hichi ni chuma cha Singida.
Singidani kule. Okay. Tungependa tuanze na hili katika mahusiano yenu mlikutana kutanaje?
Sisi kukutana tu ni kwamba labda kila mtu avute picha namna alivyokutana na mwenzake, na hivyo ndivyo tulivyokutana na mwenzangu. Yaani makutano yapo tu, yani yapo tu, hakuna namna kama vile tumetokea juu ya nini tuseme Magdalena ya mti, hatukupasuka.
Ya mti.
Kuna mahali tulikutana, aidha ni bar au tulikutana kanisani au tulikutana, kuna namna tulikutana tu. Yaani kila mtu ajue tu kuna namna tulikutana, namna tulikutana ndio.
Mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
Hivi mahusiano yetu namna gani Magdalena?
Miaka 12.
Miaka 12, 12 ndio. 12 na tuko hivi ninavyotuona, tunapiga shela letu, tunapiga suti kila mahali. Huu ndio mfumo. Unajua ndugu mtangazaji, watu wengi sana wanapoingia kwenye mahusiano katika hali ya kawaida wanavalishana pete. Mimi nimeshuhudia namna watu wanavyovua pete ndugu mtazamaji. Nani hivi mtangazaji, wewe ni mtazamaji, wewe ni mtangazaji. Ndugu mtangazaji, namna watu wanavyovua pete. Mimi nikaona ili mwanamke asije akanidanganya, ni anapiga shela, huyu akipita kila mahali, mtu wote anajua kabisa huyu ni mke wa mtu. Hakuna namna ya kudanganya, huyu ni mke wa mtu. Kwa hiyo hata mimi nikaona ili asinidanganye, nampiga shela, analala na shela, anaamka nalo. Yaani maisha tangu miaka 12 Magdalena. Yeah, kwenye kabati ni mashela yamejaa tu, anabadilisha jinsi anavyotaka. Ndio.
Miaka yote 12 mmefanikiwa kutengeneza familia, naongelea watoto.
Ndio. Ndio. Sasa walioana hapa ni mimi na yeye. Sisi wawili ndio tulioana. Sasa hiyo habari ya watoto, hiyo ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo wakati watoto watakapokuja, maana sasa hivi nahisi kama vile watakuwa wanakusanya mabegi ili waondoke waje sasa. Kwa hiyo huko waliko walikuwa waje, nadhani ilipita kidogo nyuma walikuwa waje, lakini gari lilifanya nini? Liliwahi. Unajua wale watoto wanakaa kijijini. Na wanapokaa kijijini tafsiri yake ni kwamba gari likipita asubuhi moja, hakuna gari lingine.
Ngoja nimsaidie mume wangu. Mume wangu anaogopa watoto watalogwa. Kiukweli mume wangu mnavyomuona hivi, anaogopa sana mambo ya
Kulogwa.
Watoto wapo.
Ndio.
Watoto wapo.
Ndio.
Mmefanikiwa kupata watoto wangapi mpaka leo?
Hivi ni saba Magdalena au ni nani?
Ni 9 ila anayejulikana ni mmoja, anaitwa Princess.
Ni mmoja. Anaitwa Princess. Ni mmoja anayejulikana. Ndio.
Ila wako wengi.
Wako wengi. Ndio.
Sasa tuende kwenye sehemu ambayo watu wengi waliwafahamu na kuwaona ni kupitia uwanja wa Taifa, mechi za ligi kuu za NBC.
Ndio.
Mmekuwa mnaingia mkiwa na muonekano mlionao. Nataka tu mtuambie hiyo idea mliipata wapi na ni kwa nini mkachagua kwenye uwanja wa mpira wakati wa mechi za ligi kuu lakini sio kwenye shughuli zingine.
Sisi yani kama mtazamaji unatufuatilia vizuri, mtangazaji pia. Yaani sisi ni kila mahali utatukuta tuko hivi. Na tunapoongelea kwenye mechi, ingekuwa labda hatuna sare kama hizi ndugu mtangazaji, maana yake ni kwamba tungeenda na jezi na tungeenda tumevaa suruali na tungeenda kila mtu ana namna anavyochagua. Kwa hiyo sisi tukachagua namna hii. Niko na mke wangu Magdalena. Kwa hiyo mimi na Magdalena tukachagua tuishi namna hii. Kwa hiyo tukajikuta kwenye mechi tunaendaje sasa? Inabidi tuende na mfumo huu tulionao.
Tunaoishi nao.
Tunaoishi nao. Kwa hiyo mfumo wetu ni wa shela na suti. Kwa hiyo kila mahali utatukuta na shela na suti ndugu mtangazaji. Ndio, na ndio mfumo tuliochagua. Ukitukuta kanisani tuko hivi. Ukitukuta sokoni tumeenda kuchukua nyanya na vitunguu tuko hivi. Ukitukuta sijui tumeenda out sijui ya namna gani, tumeenda kuonana na nani, tuko hivi. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa maisha yetu. Tumeamua namna hii. Kwa hata kwenye mpira tunachokifanya ni kubadilisha tu. Anavaa jezi ya Young African Dar es Salaam. Wanapo na sisi tuko na sisi ni mashabiki kindakindaki wa Yanga. Mashabiki wenye kadi wa Yanga. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Yanga inavyoenda popote na sisi tuko nao.
Tuko nayo.
Ndio.
Kadi yenu ina muda gani au ni kadi namba ngapi?
Sisi sasa kuna mambo mengi ambayo tutayaweka. Kwa kifupi tu kadi ipo, mke wangu anayo na mimi ninayo. Maana sasa kama sio kama huna kadi, wewe sio mwanachama ambaye ni hai. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hata nikisema ni namba 50, ni namba 2000, ni namba 5000, kwa namna moja ama nyingine kikubwa tu ni kuwa na kadi. Kwa hiyo kadi ipo, mimi na kadi ndio mwanachama niliye hai. Na wengine ambao hawana kadi na wasi jamani, kwa namna moja ama nyingine lazima uwe na kadi ya timu ambayo unaishabikia. Achana na makadi ya timu zingine, tunaongelea Young African Dar es Salaam, watoto wa Jangwani. Jangwani pale hakuna maji, lakini mpira unaopigwa utadhani kuna maji.
Kwa nini mlichagua kuwa mashabiki wa Yanga na sio Simba? Japokuwa ligi kuu ya NBC na timu nyingi kama kina Azam na Namungo nazo pia zinafanya vizuri.
Ni kwa sababu tuliangalia sisi ni watu wa aina gani, tukajiuliza sisi ni watu wa aina gani, tukajiuliza kwamba sisi, na tukapata majibu kwamba sisi ni watu wenye akili. Sasa mtu mwenye akili anashabikia timu gani?
Yanga.
Ni Yanga. Mtu mwenye akili yoyote ule, awe serikalini, awe nje ya serikali, awe kwenye maisha ya kawaida kwenye jamii, awe popote, kama mtu ana akili Anashabikia Yanga. Kama una, mimi sijasema watu hawana akili ambao wanashabikia timu zingine, watajua wenyewe, watakaa watadadavua. Ila kama una akili ni Yanga tu baba. Ndio.
Simba haijawahi kuwavutia.
Ni nini?
Inahusika na nini? Ni nini hicho? Yaani kwanza nataka nijue.
Pembejeo
Ni nani? Ni zana ya kilimo.
itakuwa
Ni hiyo ni nini? You know?
Wekundu wa Msimbazi.
Eh?
Wekundu wa Msimbazi.
Ni aina ya tractor au ni inahusika na nini?
Itakuwa ni mbegu mpya mume wangu.
Hii itakuwa ni mbegu mpya ya CD4. Hatujajua sisi.
Hebu kunywa maji mume wangu.
Ndio.
Mambo
Umetaja kitu kigumu sana mpaka mke wangu amenipa maji. Yaani kitu kigumu sana. Yaani maji yenyewe yamekaa kwenye koromeo hataki kushuka. Hebu tufanye hii kitu interview iwe nzuri. Tuachane na haya maneno.
Lakini moja ya timu ambayo inaisumbua Yanga kwa sasa hata pale kileleni inawakimbiza kweli yani. Na Yanga amekuwa hata anapoongoza ligi basi ni kwa masaa. Haiwapi hofu labda pengine msimu huu huenda labda mkashindwa kuchukua ubingwa kulingana na upinzani Simba anaoonyesha?
Una labda ujiulize tu maswali. Kuna timu unaifahamu inaitwa Mamelodi. Hiyo timu ya Mamelodi, Kaizer Chiefs, na hiyo timu unayoitaja hapo ambayo imefanana na rangi ya hii maiki ulioitaja hapo. Hebu tuongee ule ukweli. Ni ipi timu ambayo ni kubwa? Ni timu gani kubwa ndugu mtangazaji? Mamelodi, Kaizer Chiefs na timu za Afrika nzima. Kama leo hii tunasumbua timu hizo zote, ni Mbarara. Ni Mbarara ndogo hii. Kiroboto. Shindwa pepo. Shenzi sana.
Okay, turejee kwenye vazi lenu, vazi la harusi. Nyie mmekuwa mnatembea na Magdalena anavaa shela ya harusi, lakini pia Mr. Kuchikuchi umekuwa unavaa suti.
Ndio.
Hayo mavazi ni mavazi ambayo yanahesabika ni mavazi gharama sana na hutumika kwa kipindi fulani kwa muda mfupi sana kulingana na gharama zake.
Sana. Ndio. Kabisa.
Tungependa tu kufahamu pia uwekezaji juu ya mavazi mnayovaa, mmewekeza kiasi cha fedha kiasi gani?
Ndio. Ndugu mtangazaji. Hapa unajua mtangazaji kuna namna, hebu wewe mwenyewe ukitaja laki inaisha haraka ndugu mtangazaji eh. Ila ukitaja milioni kuna namna ndugu mtazamaji na mtangazaji inakuwa kubwa. Haya ni mamilioni ya hela ndugu mtangazaji. Namna ilivyokuwa kubwa hivyo ndo namna tuna hapo kwenye kabati. Nipe maji mama, nipe maji kwanza.
lakini
You know.
hamna shida.
Najua kuna wambea watasema hii glasi ni ya waini. Tunajua ni ya waini, ila kila mtu afuate mambo yake. Hii tukinywa maji wai kuhusu. Yaani kwa kifupi tu, a lot of money. Nimeongea na Kiingereza mtangazaji ili unielewe vizuri.
Ile
Tumetumia pesa nyingi sana. Huyu mke wangu kwenye wardrobe najua kuna watu wengine hawataelewa.
hebu afafanulie.
Yes, kwenye kabati. Kwenye kabati pale mtangazaji, tuna shela za kutosha, suti za kutosha. Tunachokifanya sisi ni kubadilisha. Kama wewe mtu ulivyo na bukta nyingi, una majinsi nyingi, suruali za vitambaa vingi, hivyo ndivyo tunavyoishi na sisi. Tuna mashela mengi, tuna suti nyingi, tunabadilisha na tumenunua sehemu mbalimbali. Uturuki, Dubai, China, you know, any something like any tofauti tofauti, yani tumenunua sehemu tofauti tofauti. So kwenye wardrobe tuna vitu vingi sana. Ndio. Ndio.
Okay, tumeona mnaishi kwenye jumba la kifahari.
Ndio.
Sio rahisi sana kuwakuta vijana kama nyie mnamiliki jumba kama hili.
Ndio.
Vipi kwenye upande wa nyumba yenu mmewekeza fedha kiasi gani mpaka kumiliki nyumba kama ile?
Ndugu mtangazaji, tunarudi pale kwenye laki na milioni. Kuna namna milioni ukihitaji inakuwa nyingi. Yaani kwa mshabiki yoyote wa Yanga, mshabiki anayejielewa hawezi kukaa sehemu ambayo ni yaani kukaa sehemu mradi tu ni sehemu. Hii ni sehemu ambapo nakaa mimi na mke wangu Magdalena. Watoto wako mabodini, wanasoma mabodini huko. Sasa mimi na mke wangu ndo tunakaa eneo kama hili. Kwa hiyo ni tunaongelea mamilioni ya fedha, milioni 400, 500. It's a lot of money tunaongelea, watatuloga eh?
Usiongelee kiasi cha hela.
Watatuloga mama.
Kuna wengine wapo hata hela ya chakula hawana.
Ni kweli. Okay. Sasa tunaongelea milioni, mamilioni ya fedha. So ni nyumba fulani ambayo ukijaribu kuweka na ka garden fulani, garden ilivyo nzuri, tumeotesha maua. Yaani maua hapa hayana dhambi. Kuna baadhi ya maua mengine yanakuwa yana ushetani. Haya maua hapa hayana dhambi. Hii ni sehemu takatifu ambayo imebarikiwa kwa sababu tunamtukuza pia Mungu. Ndio.
Sana.
Ndio.
Okay, Hili swali anijibu Magdalena. Tumeona pia kwa hapa Bongo kapo uwaga azidumugi sana, lakini nyinyi mmekaa kwenye mahusiano miaka 12, tunaweza tukasema ni strong bond. Lakini pia vipi watu wengi wanavyoona couples na trend kwenye mitandao wanasema wale tunawapa miezi kadhaa tu. Vipi nyie, tuwatarajie mahusiano yenu au ndoa yenu inavunjika baada ya muda gani?
Cha kwanza.
Kunywa maji mama, kunywa ile ni swali la kunywa maji. Ile kunywa maji kwanza. Meza mama. Sawa, tuende kwenye point.
Nimemeza. Cha kwanza huwa si kila tunachokifanya tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tunapiga goti chini, kila mambo yanaenda sawa. Hata kwa upande wetu ilikuwa hivyo. Walisema tuone wiki, mwezi, miezi, lakini mpaka leo tupo. Kikubwa ni kuangalia kwenye kapo, wewe ni nani na yeye ni nani na mnafanya nini. Basi kila kitu kinaenda kuheshimiana.
Kweli. Hapo amejua mimi ni Kuchikuchi na yeye ni Magdalena. Imeenda. Yaani hiyo imeisha.
Imetosha.
Yaani kwa kifupi tu nimsaidie kuongeza hapo. Sisi ni kwa nini tunadumu? Ni swali zuri sana. Yaani kwanza sisi tunadumu. Cha kwanza kama alivyosema, maombi kwa sana. Yaani kama alivyosema. Alafu cha pili, yaani unamwona Magdalena ana ujinga mwingi. Yaani ninaupenda ujinga wake. Na mimi nina ujinga mwingi. Magdalena anapenda ujinga wangu. Mkishapenda ujinga wenu nyie wote wawili imeenda. Yaani hakuna namna mtaachana. Yaani mtadumu nani ile mnasherehekea miaka 15, miaka 20, miaka 30.
Hadi wachawi wanachoka.
Yaani nakwambiaje, mchawi anakuzungukia mpaka anafika mahali anajikuta anajizungukia mwenyewe. Ndio. Kabisa.
Ni tukio gani ambalo mlishakutanaga nalo kwenye mahusiano yenu mkahisi labda pengine wakati huu mnaweza mkaachana, lakini mkajikuta bado mnaendelea kutoboa mpaka leo mko pamoja?
Yaani kwa kifupi tu, ongea mama.
Ngoja mimi nimsaidie kujibu.
Ongea mama, ongea.
Tulipata hela nyingi sana kwa kipindi ambacho hatujatarajia. Tukasema hizi hela zisipotusambaratisha, tutazisambaratisha. Tukaweza si tukazisambaratisha.
Tukasambaratisha hizo, yani hizo hela tuzisambaratisha.
Si
Yaani tulizisambaratisha kabla hazijatusambaratisha. Tukasambaratisha moyo wangu ile. Tukasambaratisha hela kabla haijatusambaratisha sisi. Alafu kitu kingine kikubwa, tulidili na zile hela tukahakikisha sisi tuko juu ya hela.
Hela ziko chini.
Hela ziko chini. Na ndio maana tunadumu, hela tunazo na tuna enjoy na maisha yana hela. Nipe maji mama, nipe maji.
Chukua baba.
Yeah.
Kuna watu wakipata hela kidogo tu wameachana.
Umnyoshi mwenzako maji. Ukipata hela kidogo tu hata maji umpi mwenzako. Umenielewa?
Baba analala chumba chake, mama analala chumba chake.
Ndio. Na kitu kingine, yani sisi tumekutana watu ambao tuna nia moja, tuna njia moja. Sasa ukikutana mkulima na muuza spare za mapikipiki, sasa hapa mwendi.
Ngumu.
Hapa mfiki. Ila mkikutana spare mapikipiki na spare za mapikipiki, aze mnaenda.
Unaenda.
Mkulima na mkulima, mnatoboa. Yaani hapa tumekutana ni pancha na pancha. Ndio maana mambo yanaenda vizuri kabisa.
Magdalena, ni kitu gani ambacho Mr. Kuchikuchi huwaga anakifanyaga lakini ukipendagi kabisa?
Hapendi kuoga.
Kabisa. Ile ni swala liko wazi. Yaani hilo ni swala liko wazi. Oh, unaoga miaka 40, miaka 30 imekusaidiaga nini? Wewe ni kuoga oga, kuoga oga. Mimi kweli sikufichi, napitilizaga siku tatu. Siku ya 4 naoga. Kila baada ya siku tatu, siku ya 4 naoga. Sasa unapoteza muda kwenye kuoga, unaoga, unaoga, unaoga.
Yaani hapendi kuoga.
Na hicho ni kipaji. Kabisa. Masuala ya kuoga oga, unaoga oga, unaoga oga, unaoga oga. Muulize babako mzazi, hiyo kuoga tangu amezaliwa na imemsaidia nini? Haingizi hela, haileti hela. Hapa tunaangalia ni hela tu. Ndio.
Kitu gani labda huwaga kinakukeraga wakati wa kuoga mpaka sio tukio ambalo linakuvutia?
Yaani cha kwanza ni kupoteza muda. Ndio kinachonikera. Naingia kuoga, unaenda kuoga. Alafu sasa, yani mimi ninatamani kila ninachokifanya ndugu mtangazaji kiwa na manufaa kwangu. Haya, wanasemaga ile place for benefit au friend for benefit. Ile place for benefit ndio ile sehemu ya bafuni, haina faida. Kwa hiyo ndio maana mimi wala sinaga hata muda nayo. Unaoga, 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 unaoga. Haina faida yoyote. Asante.
Kitu gani Magdalena ukifanya mara kwa mara lakini kinakuchukiza, kikuvutii?
Ambacho kinanichukiza yani ni kwamba tu Yaani mimi kwa mke wangu Magdalena kila anachokifanya mimi kinanivutia. Yaani kila anachokifanya mimi kinanivutia. Yaani kuna muda akitabasamu natoaga tu hela mimi. Hebu angalia, hebu tabasamu mama. I swear.
Watanitolea hela.
Basutu Singida. Kwa namna moja ama nyingine ni mimi nafurahigi sana kwa kila ambacho anakifanya. Hakuna ambacho mimi sifurahi kwake. Hakuna. Ndio.
E bana, bila shaka una enjoy exclusive kali na Magdalena pamoja na Mr. Kuchikuchi. Tupo nao hapa tukiwa tunamaliza maliza. Hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deko B. E bana, tungependa pia kufahamu nje ya comedy, Magdalena pamoja na Mr. Kuchikuchi wanajihusisha na shughuli gani nyingine?
Sasa kwa sisi kama tulivyosema, sisi tunaishi Arusha. Na Arusha hapa tunakaa maeneo ya hapa hapa mjini Arusha. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo tunaifanya, tunahusika na mambo mengi, mabiashara na nini. Mke wangu ni mchakarikaji, utamkuta yuko anachakarika huko na mabiashara yake na shela na suti yake hivi hivi, na harakati nyingi tunafanya. Kwa hiyo Arusha tumebarikiwa na ishu ya wageni wengi sana Arusha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tuna nyumba za wageni, tunaita apartment. Tuna ma-apartment mengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wewe ukitaka tu apartment wasiliana na Kuchikuchi na Magdalena, utapata sehemu nzuri BNB, sehemu ambapo uta uwezo wa kulala na kuenjoy. Wewe piga namba zetu, wasiliana nazo. Nitaje namba mama?
Unaweza ukataja kwa sababu ni biashara itatuingizia pesa.
Ni biashara za tuingizia hela. 0766. Ukitaka kufika Arusha, unataka mahali pa kupumzika, BNB, na ukuta ni chumba kimoja kina jiko, choo, kila kitu ndani. Ni vyumba viwili, ina jiko, choo, kila kitu ndani, vyumba vitatu. Ukitaka nyumba nzima, kutana na Kuchikuchi na Magdalena. 0766 064 007, 0766 064 007. Magdalena, tutaje ya kwako pia mama.
Hapana, alafu hakikisha anayechukua hiyo namba awe anakuja kwa ajili ya biashara.
Ndio.
Akihitaji chakula, akihitaji malazi, akihitaji chochote kile anapata kutoka kwetu.
Ndio. Ndio. Kuchikuchi na Magdalena.
Tuko vizuri.
Asante. Tuko vizuri. Mambo ya seteriki peribasi.
Mene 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 na peresi.
Menemene na peresi. La masaba kitani bansembana. Ilunga ilunga baba Gaston Silva daragila rogema.
Usimalize, usimalize.
Haya mama basi. Nakusikiliza sana. Ndio.
Nini maana ya hilo jina lako unavyojiita Mr. Kuchikuchi?
Mr. Kuchikuchi ili ni jina ambalo kwanza ni la Kihindi. Na ni jina ambalo watu wengi wanalifikiriaga tofauti. Nikisema Mr. Kuchikuchi, hii ni movie fulani ambayo ilifanyaga vizuri sana kipindi cha miaka fulani ya nyuma, movie ya India ya Shah Rukh Khan na Kajol. Kwa hiyo hii movie ilikuwa ina maana ya mahusiano kati ya watu wawili, kati ya Shah Rukh Khan na mwenzake. Lakini baada ya kutoka, watu walitafsiri vibaya kutokana na mitafsirio ya kishetani, shindwa pepo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, tafsiri ya neno Kuchikuchi ni kwamba katika ile movie, kwa Kiingereza wanasema something good is coming. Kuna kitu kizuri kinakuja. Kwa hiyo ile movie ilikuwa inatafsiri kwamba kuna kitu kizuri kinakuja kwenye mahusiano kati ya Shah Rukh Khan na mwenzake. Kwa hiyo hata mimi na Magdalena kuna kitu kizuri kina Mr. Kuchikuchi au Mrs. Kuchikuchi au Magdalena. Kuna kitu kizuri kinakuja mbeleni. Ndio.
Kwa hiyo tunawatafsiri kama Shah Rukh Khan pamoja na Kajol wa Tanzania.
Yeah, ndio, hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa kabisa. Ndio.
Swali la mwisho kabisa, vipi upande wa, tunajua mnashabikia mpira.
Embe. Ndio, ndio, ndio.
Kwenye upande wa burudani, mziki mnasikiliza?
Kabisa, katika wasikilizaji wazuri wa mziki ni mimi na Magdalena. Maana mziki pia unatufanya tunafanya vizuri sana. Ndio.
Aina gani ya mziki mnasikiliza?
Tunasikiliza miziki yote. Kuna ile miziki ya zamani wanasemaga dansi, tunasikiliza rumba. Mimi na mke wangu pia bongo flavor I say inatufikishaga panako. Yani wako wanamuziki wa bongo flavor, watoto wanaimba hawa.
Yani wanatuchanganya.
Yani mfano kama huyu jamaa huyu anaitwa nani huyu anaitwa Rizim nani, so Rizim na Harmonize. Ai, Harmonize anaimba yule kijana.
Hivi ile mistari anatoaga wapi?
Asa yule mtoto ndiye atakuwa aweke kwenye makumbusho ya taifa eti. Harmonize kuna namna akiimba unasikia kabisa kama vile kuna unaondoka mahali ulipo, roho yako inaenda sehemu ambapo haupo.
Roho Mtakatifu anashuka. Alafu anaimba maisha ya watu, anaimba maisha.
Uhalisia.
Hey.
Yaani Harmonize anaweza kukuhamisha sehemu ambayo hupo, akakupeleka sehemu ambayo haupo. Na ukajikuta ya acha. Ha. Ai. Inaumiza sana.
Sana. Yaani anajua mpaka anakera.
Harmonize. Yaani Harmonize anajua.
Ah, usilie basi basi.
Basi mama, ila Harmonize anajua mama.
Usilie, usilie.
Ni sawa, lakini Harmonize anajua kuimba.
Haya, haya, haya.
Aya.
Haya, haya.
Mimi sijui kwa nini. I say ule mtoto anatoka serikali imwangalie. Harmonize anajua.
Imuongezee ulinzi.
Imuongezee ulinzi Harmonize. Ai.
Haya, haya, haya baba.
Nipe maji mama, nipe maji. Harmonize anaimba jamani.
Harmonize utakuja kuua watu.
Ai. Harmonize utaua watu. Ai, Harmonize unaimba. Ai, Harmonize.
Haya, basi basi.
Harmonize.
Mtangazaji, inatosha jamani.
Mimi nilikuwa basi naomba hata akisikia hii kitu ajue wenzake wanategemea mziki ndo wapate ajira ya watoto, wapate hela nyumbani, chakula nyumbani. Sasa Harmonize ukiimba sana, usiimbe sana, imba sana. Sio sana, imba sana. Ili ukiimba sana wenzako nao wapate ajira, wanalipa kodi, wanafanya hiki. Sasa ukiimba sana
Yaani mimi mume wangu, yaani akisikiliza nyimbo hizo anapata nguvu ya kufanya kazi.
ni kweli.
Anafanya kazi huyu kijana huyu.
Da.
Haya maendeleo yote haya.
Ni Harmonize.
Harmonize. Hey.
Asante ndugu mtangazaji.
Tuacheni basi na comedy kidogo, tuage watazamaji. Unajua watu wanapenda mnachokifanya. Karibuni.
Ndio. Ndio. Okay, sawa. Magdalena. Hii ni nini mama? Magdalena. Umemsevu nani marejesho? Nani marejesho Magdalena? Mbito yake marejesho. Marejesho mbi. Umemsevu nani marejesho Magdalena? Hebu niambie nani umemsevu marejesho? Kaku sungurana kunu. Sungurana kunu. Na nani umemsevu marejesho?
Nisamehe mume wangu.
Marejesho ni nani?
Nilikuwa nimesevu kimakosa mume wangu, nabadilisha sasa hivi.
Haya, badilisha. Unamsevu nini marejesho? Una maana asante sana.